Na leo tunahitimisha ziara yetu tukiwa tuna picha pana ya namna yale tuliyoyaahidi ndani ya mkoa wa Singida yanavyotekelezwa. Kwenye mazungumzo yangu wana Singida, nianze kwa kuwapongeza sana kwa namna mnavyojishughulisha kwenye shughuli za maendeleo zikiwepo shughuli za kilimo. Hongereni sana. Mkoa huu wa Singida tumepita kila eneo, kila mahali, kazi ya kilimo inaenda vizuri sana, na kwa kweli mnajibidiisha sana kwenye kilimo, hongereni. Lakini niwapongeze kwa namna mnavyoweka msukumo wa kilimo cha mazao ya kimkakati ikiwemo zao la alizeti ambalo kwa mkoa huu kiwango mnacholima mna uwezo wa kufikia tija ya uzalishaji mkubwa wa mafuta ya alizeti ambayo yatapunguza sana utegemezi wa mafuta kutoka nje ya nchi yetu. Hongereni sana. Lakini ndugu zangu, hongereni pia kwa miradi ya ujenzi wa hospitali za wilaya katika ngazi ya halmashauri za wilaya ya Manyoni, Itigi, Ikungi, Kiomboi, Iramba, Mkalama, Ilongero. Tumepita kwenye maeneo ambako hospitali hizi zinajengwa. Maeneo mengi, majengo mengi yameshakamilika. Na nimefurahishwa sana nilipoenda pale Ilongero tukakuta hospitali ya wilaya inayojengwa pale, hospitali inayojengwa chini ya halmashauri ya Singida vijijini ikiwa bado inaendelea na ujenzi, lakini maeneo kadhaa ya msingi yameanza kutoa huduma. Pale panaonyesha namna viongozi walivyokaa sawa sawa kuhakikisha wanatafuta matokeo wakati ujenzi ukiendelea. Hongereni sana. Wito wangu, hospitali zote zinazojengwa kwenye wilaya zote, sasa ni wakati muafaka kuanza kutumia majengo kutolea huduma ya afya kwa wananchi. Na sisi tunaenda huko kukaa na wahusika na hasa Wizara ya Afya ili kuhakikisha vifaa tiba vyote vinavyohitajika kuletwa kwenye hospitali hizo vinaletwa haraka ili tiba za msingi zikiwemo zile za mionzi, ultrasound, x-ray na upasuaji kwa wale wakina mama wenye uzazi wenye changamoto pamoja na wengine ukiwanze kutolewa huduma katika hospitali hizi. Lakini pia tunaenda kuweka msukumo kuhakikisha matabibu na wahudumu wa afya wanaletwa kwa idadi ya kutosha katika hospitali hizi ili zianze kutafsiri matokeo halisi ya kile tunachokikusudia cha kusogeza huduma karibu na wananchi. CCM oye! CCM oye! Lakini tumepita katika maeneo mbalimbali. Ujenzi wa vituo vya afya unaendelea katika maeneo mbalimbali na baadhi vimekamilika. Maeneo ambayo vimekamilika na havijaanza kutoa huduma, tunaelekeza mkoa wa Singida, uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wa mkoa, hakikisha mnatengeneza utaratibu wa haraka vituo hivyo vianze kutoa huduma kwa wananchi. Pale penye changamoto, hakikisha unapeleka changamoto hizo. Wewe ndio kiongozi mkuu, hakikisha unapeleka changamoto kunakohusika na zile unazozimudu zitatuliwe ili wananchi waanze kupata huduma kwenye maeneo hayo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, taarifa inaonyesha zahanati nyingi zimejengwa. Lengo la serikali ni kusogeza huduma ya tiba karibu na wananchi, tofauti na ilivyokuwa zamani. Na lengo kuu ni kuhakikisha tunadhibiti vifo vya mama na mtoto kutoka asilimia tulionayo sasa kwenda kwenye asilimia 0. Maana yake kumaliza kabisa changamoto ya vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua na makuzi ya mtoto mpaka anapofika kwenye miaka 5.